Naam, jambo na karibu tena katika YouTube channel yetu ya Presenter Ricardo Reza. Iwapo ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu, ibana hakikisha kwamba unaweza kusubscribe ili tutakapokuwa tuna upload video zetu uwe ni mojawapo mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. So story ambayo nataka kuzungumzia siku ya leo ni story kumhusu mwanamitindo Kajala, mamake Paula Kajala. So Kajala amekuwa story kubwa sana katika mitandao za kijamii. Kuna zile relationship ambazo amekuwa nazo, zingine ni kubwa, zingine zimekuwa ndogo, zingine zimekuwa ni rumors tu. So leo nataka tu nikuweke sawa kuhusu mahusiano yake Kajala. Kwa hivyo mahusiano yake ya mwisho Kajala alikuwa na mzee mzima Harmonize, mahusiano ambayo haikuweza kudumu sana kwa muda, ila kukaweza tokea tu pale shida kama za kawaida zinazokumbana nazo katika mahusiano na wawili hawa wakaweza kuachana. So kupitia Insta story yake bonge la mtoto huyu ameweza kuposti text ambayo nimekuwekea hapa juu inasoma "I got the man I want, I am happy", kumaanisha kwamba sasa hivi Kajala yupo katika mahusiano na jamaa anafurahia sana tena zaidi. Kumbuka kwamba kumekuwa na rumors kwamba Kajala ana date politician fulani hapa nchini Kenya, sababu kuna kipindi mwanadada huyo ashaye kuja hapa katika interview zake na pia vile vile katika shughuli zake za charity work za kuweza kusaidia wale watu ambao hawajiwezi, na Kajala aliweza kuweka wazi kwamba yupo katika mahusiano na mtu ama mwanaume mmoja nchini Kenya, na huyo mwanaume ni politician, lakini akaweza kusema kwamba ni vizuri kuyaweka maneno hayo kuwa ya siri. Lakini sasa hii post ambayo ameweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram ni wazi kwamba Kajala tayari ashapata mtu na yupo vizuri zaidi, yupo katika mahusiano zaidi baada ya kuachana na mzee mzima Harmonize.